Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu hapa ndio msikiti wa kwanza wa TAAWANU ambao ulijengwa 2016 au 17. Tuliujenga kwa sababu maeneo yote haya yalikuwa hayana msikiti wa karibu. Misikiti iko pale Katoro, kwa hiyo wakati wa mwezi wa Ramadhani tarawih au asubuhi sana watu kuja kusali wanapata shida. Kwa hiyo tukaona, na kama mnavyoona Bukoba waga ni migomba, giza, tukaona tujenge hapa karibu tuweze wananchi waliozunguka waweze kupata sehemu ya kufanyia ibada. Hapa ni kijiji cha Katoro, kitongoji cha Itoma. Kwa hiyo hapa panaitwa Itoma. Na kwa kuongeza zaidi ni kwamba mimi nimezaliwa katika kijiji hiki hapo juu kama hatua 5 kutoka hapa. Kwa hiyo wakati tunaanza na TAAWANU, wazo la kwanza lilianzia hapa. Kwa hiyo na hata kuunda TAAWANU uliundwa katika msikiti huu. Sasa ya TAAWANU ina wanafunzi karibu 160, ambao kwa sasa hivi nafikiri wamo humo ndani, lakini wengine watakuwa labda wameshaondoka kwa vile muda umeenda. Pamoja na msikiti huu tuliamua kuchimba kisima kwa sababu hapa kwetu katika kijiji kulikuwa na tatizo kubwa la maji, kubwa sana. Hata mimi wakati nakuwa tulikuwa tunachota maji kutoka kijijini kwetu huko juu na kwenda kule ambako kuna tuseme chemchemu au ziwa, ambao chimbuko la maji yetu ya kiwanda ni hili hapa. Kwa hiyo tulianzia kuchimba hapa, alafu ndo tukaweza kuanza kuuza maji. Kwa hiyo lengo la kuchimba ilikuwa ni kuwasambazia wananchi wa kijiji na vitongoji vilivyozunguka kupata maji. Hiki kisima tulikichimba mwaka 2017 kikiwa kinatoa maji kupandisha kwa wanakijiji kama mnavyoona. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana kwangu sana sana sana, nilipewa nafasi hii ya kujenga huu msikiti na kujenga hiki kisima. Alitoa wakfu huyu hapa, anaitwa namuita mama mdogo wangu, ni mke wa baba yangu kabisa kabisa. Babangu alimuoa yeye, alikuwa akakaa naye miaka mingi. Mamangu alikuwa ni mkubwa, huyu akaolewa akiwa bi mdogo. Kwa hiyo nilivyomuomba kwamba naomba nijenge msikiti, akatoa wakfu bila kunitoza hela yoyote. Pamoja alikuwa anajua ningeweza kulipa hela, lakini alisema mimi natoa bure. Ndio tukajenga kisima ambacho kinasaidia maji na msikiti.
Maji yanatusaidia wananchi kijiji cha Ruramba na Itoma, hata na Wakayanja kijiji chote wanachota hapa ya kunywa. Hapa Waislamu wanatawadha kila saa hapa na hayakatiki, tunatawadha tunasali, anayepita yoyote anakunywa anatawadha. Ndio alitusaidia dada Zahara binti yangu, namuombea kwa Mungu ampe neema zote, ampe rehema na amani katika maisha yake.
Amin.
Jina lako naitwa Rukia Musa Mtimba, jina maalum Mama Abdulkadir, mkazi wa hapa. Jina langu naitwa Rukia Musa